Ulimwengu ukiadhimisha siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia, serikali ya kaunti ya Kakamega imezindua sera ya kushughulikia visa vya unyanyasaji. Katika kaunti ya Kiambu, familia mwenda zake Kelvin Maina aliyefariki Aprili tarehe 2 mwaka huu na mwili wake kuzuiliwa baada ya kushindwa kulipa bili ya hospitali ya shilingi milioni 1.3 imejawa na furaha. Hii ni baada ya mahakama kuagiza hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Kenyatta itoe mwili huo. Mjini Embu imekuwa ni furaha na buraha kwa Rosemary Murugi, mama wa watoto watatu, baada ya kutoka rumande katika gereza la Embu. Rosemary anayekabiliwa na tuhuma za wizi alishindwa kulipa dhamana ya shilingi 30,000 na hivyo aliwekwa rumande, japo alikuwa akiuguza kidonda baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Maisha hapa ndani si mazuri sababu maisha hapa ndani si rahisi sababu hakuna mtu anatambua wewe ni mgonjwa. Hata afisa akisema utritiwe vizuri, wenye unabaki na wao lazima watakupea kazi, na hiyo ndio ilifanya kidonda yangu ikafunguka, ndio nikarudishwa hospitali tena.
Huko Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru amewaalika wawekezaji katika kaunti hiyo, akisema kuwa kaunti ina miundombinu muhimu ya kufaulisha uwekezaji katika viwanda tofauti na hata michezo.
The people I will invite here.
Kaunti hiyo sasa inajivunia kilomita nyingi za barabara na lami na uunganishwaji wa umeme na maji katika maeneo mengi. Haya yanajiri huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akipongeza serikali ya kaunti ya Lamu kwa kufufua tamasha ya kila mwaka la utamaduni wa Lamu. Amesema tamasha hiyo inachangia pakubwa kuimarisha uchumi na kuwafaa Wakenya wenye mapato ya chini.
1, 2, 3.
Kwingineko katika kaunti ya Laikipia, wakazi wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na uvamizi wa msitu wa Mukogodo na wafugaji kutoka kaunti jirani. Wakazi wanasema kuwa wanaolisha mifugo kutoka kaunti za Samburu na Isiolo ni tishio kwa msitu huo wa hekari 30.
Mukogodo Forest imelindwa na wananchi wenyewe, na kwa sababu kwa hiyo miaka yote Mukogodo Forest imekuwa kama ni mali yao ya kuishi, na wameona kwamba ile wame integrate ile culture yao na ile lifestyle yao ya kuishi ya kuconserve forest.